Niko na baba hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina lako nani?
Naitwa Samuel Malia.
Samuel?
Samuel Malia.
Samuel Malia, umetokea wapi?
Nimetokea Tunduma.
Tunduma, Songwe.
Mkoa wa Songwe.
Sawa sawa, kutoka Tunduma mpaka hapa pana kaumbali kidogo.
Ndiyo.
Mtumishi wa Mungu alipokuja pale Tunduma, vipi? Ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ulikuja?
Nilikuja.
Hebu tuambie, lile kongamano lilikuwa baraka namna gani? Kwanza pale Tunduma, mtumishi wa Mungu alipokuja kama mara mbili hivi.
Leo kongamano lilikuwa baraka sana kwenye nyumba yangu. Maana palikuwa na vitu kwenye nyumba yangu ambavyo vinafanyika kwa nguvu za giza. Kwa hiyo baada ya kuchukua mafuta na maji ya upako, tulipomwaga tukaona tandu ametoka kwenye nguo ya mtoto.
Tando alikuwa
Tandu alitoka kwenye nguo ya mtoto.
alionekana kwenye nguo ya mtoto,
Baada ya kumwaga maji na mafuta ya upako. Na kitanda kwenye godoro, kwenye mto tukakuta nywele.
kwenye mto ambao mtoto anatumia,
Mahali mtoto analala na mahali tunalala naye. Maana ndio tukakuta nywele.
kwenye mto ndani ukakuta nywele. Nywele za kivipi?
Nywele za mtu.
Zilikuwa zipo tu kwenye mto.
Zilikuwa kwenye mto. Kwa hiyo kuanzia hapo ile hali ya mtoto kulia usiku ikawa imeisha.
Kwa hiyo mtoto alikuwa analia usiku.
Ndio.
Alikuwa analia usiku mzima ama ilikuwaje?
Yaani alikuwa analia usiku, alikuwa analia masaa zaidi ya matatu manne.
Hanyamazi.
Anyamazi.
Lakini kumbe baada sasa ya kumwaga mafuta ndio mkaona hizo nywele na nini.
Pamoja na tandu ilitoka kwenye nguo yake.
Tando alikuwa amekufa mzima.
Tandu alikuwa mzima mzima, tulipomwagia maji na mafuta akawa hana nguvu.
Mzima. Tando alikuwa mzima. Mkamwagia mafuta akawa na nguvu.
Akawa hana nguvu.
Baada ya hapo
Galega akafa. Alikufa. Ndio.
na mtoto ndo hali sasa.
Mtoto hali. Ndio.
Umefurahia?
Nimefurahi. Sawa.
Na sasa umekuja hapa Dar es Salaam leo, nini unatarajia?
Natarajia mambo makubwa, maana tena kuna mtoto wangu mwingine tena alikuwa anaumwa, mtoto.
Wako mwingine?
Tukainua maji na mafuta kwenye TV jinsi ya mtume alivyokuwa na ile operation komboa familia. Akasema inua maji na mafuta, tukachukua mafuta nyumbani pamoja na maji, mtoto yule tukamnywisha mafuta. Ule sina simu kubwa, ila mamake amerekodi iko nyumbani. Alipushi nati.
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 Nati, okay.
Bolt.
Hiyo iko hapo, ulipiga picha?
Mama mpiga picha iko kwenye simu nyumbani.
Wewe hujakuja nayo?
Mimi sina simu kubwa.
Push, alijisaidia.
Alijisaidia, tukaikuta kwenye Pampers. Na kabla hajajisaidia siku ya kwanza alitapika uchafu, maana alikuwa anasumbuliwa na kuumwa sana. Alikuwa anasumbuliwa na kuumwa. Baada ya siku tatu anakuwa na limonia. Ukimpa dawa limonia, baada ya siku tatu dawa ikishaisha au siku tano, limonia inarudia pale pale. Baada ya dawa peleka hospitalini, amechomwa hadi sindano, amechomwa sindano 5.
Ulimpeleka labda hospitali. Hospitali.
Lakini wanasema tu ni kama hali ya hewa, lakini ushangaa ni anatibiwa inarudi.
Walisema shida nini hospitali? Ikitibiwa na rudi tena.
Kwa hiyo tukazingatia kuinua maji na mafuta kwenye operation Komboa Familia. Baada ya siku ya kwanza akatapika vitu vinanuka na kuharisha vitu vinanuka. Siku ya pili akapush kuangalia kwenye Pampers akakuta bolt ile bolt kubwa ya baskeli.
Bolt kubwa ile basketi au nati.
Kuanzia hapo bolt ile inafunga kwenye baskeli. Baada ya hapo ile nani homa pamoja na limoni ikaisha.
Kaisha.
Kwa hiyo ni mzima mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ndio imenisukuma baada ya kuona hivyo, imenisukuma akasema ngoja nije niweze kupata upako zaidi.
Amen. Sasa nikuulize wewe, mtoto wako alikuwa anaumwa, si ndio? Anasumbuliwa na magonjwa mbalimbali.
Alikuwa
Lakini alitoa hiyo bolt. Kwani amewahi kula bolt?
na
Amewahi kumeza bolt?
hajawahi kumeza bolti.
Kwa nini sasa itoka hiyo?
Yaani ni nguvu za giza, maana alivyotoa amepona, ni mzima, haumwi tena.
Nguvu za giza. Umefurahi?
Mzima. Nimefurahi sana, mshukuru Mungu.
Ni mambo hayo mtazamaji, jaribu kuwaza mtoto ana umri gani?
Mtoto ana kama mwaka na nusu.
Mwaka na nusu. Lakini ametoa bolt ndani.
Ndio.
No. Mambo hayo maajabu kweli kweli ambayo yanatendeka kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze. Na sasa kuna watu wanatazama na kusikiliza. Unawaambia nini kuhusu upako wa mahali hapa?
Kwa kweli nawaambia hata kipindi cha mitume Mungu alifanya miujiza kupita kawaida. Ukisoma Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa
Mungu anafanya miujiza kupita kawaida. Unawaambiaje sasa?
Kwa hiyo ninawaambia sasa hivi wasichelewe. Mungu ameamua tena kufanya miujiza yake kama kipindi cha mitume kipindi kile, na sasa hivi Mungu anafanya kwa kupitia upako wa Arise and Shine. Maana wako wengine wanasema yale maji yanatoka si wapi.
Lakini mimi nimeshuhudia maji ya nyumbani, maji ya nyumbani na mafuta
Wewe ulikuwa unatumia maji ya nyumbani. Yaani yale maji ya subiri, maji ya nyumbani unachukua, unanyenyua.
nimechota kwenye ndoo, tukawa tunainua. Na mafuta tunachukua mafuta ya kupikia alizeti, tukawa tunainua. Kumnywisha mtoto ndo akatapika vitu vinanuka na kuharisha vitu vinanuka. Siku ya pili tena tulivyomnywesha ndo akatoa bolti. Kuanzia hapo amefunguliwa, amepona.
Neno lako kwa watu nini?
Na
Neno lako kwa watu. Neno lako kwa wanaotazama na kutusikiliza.
watu ninawaambia kwamba Mungu anatenda, bado anatenda.
Amen.
Mungu hashindwi. Biblia yenyewe inasema Yesu ni jana na leo na hata milele. Kama alifanya miujiza, hata leo anafanya miujiza.
Amen.
Kwa hiyo watu wasichelewe.
Amen, amen.
Kwenye madhabahu ya Inuka Uangaze.
Mungu akubariki sana. Barikiwa sana. Karibu sana.
Amen.
Amen. Kutokea Tunduma, Mungu amemtendea, imekuwa baraka zaidi, na hayo yote yanatendeka kupitia madhabahu Inuka Uangaze yako. Niko hapa na baba pia ambaye naye amefika akiwa na matarajio yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Jina lako nani?
Mimi naitwa Renat.
Renat.
Yeah, Dodoma.
Unatokea wapi? Oh, umetoka Dodoma.
Yeah.
Fika lini?
Hapa na muda na miaka 2 niko Dar es Salaam, lakini nyumbani ni Dodoma.
Aha, wewe ni mkazi wa Dodoma ila unaishi hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Tokea wapi? Dar umetoka sehemu gani?
Hapa natokea Madale. Madale.
Madale. Sawa. Vipi hapa madhabahuni huwa unafika?
Huwa nafika mara nyingi sana.
Umefika leo?
Huwa nafika mara nyingi.
Umefika mara nyingi.
Na huwa nasali hapa.
Okay.
Yeah.
Na huwa unajisikiaje ukifika hapo kwenye madhabahu?
Toka nimeanza kufika hapa nasikia amani sana.
Unasikia ma?
Yeah.
Unaweza kutuambia kwa nini unaendelea kuja mpaka leo toka umeanza kufika mara ya kwanza na unaendelea kuja tu mpaka sasa unakuja na bado unaendelea kufurahia?
Naona kwamba napata mafanikio hapa.
Unapata mafanikio.
Yeah.
Sawa, unaweza kutuambia mafanikio uliyopata sasa?
Yaani kwanza nilikuwa na tatizo la kutokupata usingizi kwa muda mrefu sana. Tatizo la kutopata usingizi kwa muda mrefu sana.
Ulikuwa na tatizo nini?
La kupata usingizi, la kutopata usingizi.
Kutokupata usingizi. Kwa maana hiyo ulikuwa haulali.
Nilikuwa silali. Yaani nafikiri inaweza hata miaka 5 sipati usingizi.
Kwa muda gani? Miaka 5 haulali.
Yeah. Silali. Yaani
Hii hatari.
saa 5 nalala saa 1 ikifika saa 6 nikiamka sipati tena usingizi.
Miaka 5.
Kabisa.
Yaani hausingizi
Uje, hamna. Yaani hapo nikiamka silali tena. Na mchana nafanya na shughuli kama kawaida na asisinzi.
hausinzii.
Kabisa.
Ulijaribu hapo kwenda hospitali?
Sijai, yaani basi tu nikaa tu nipo tu.
Kwa nini?
Kufuatilia hii madhabahu na kusikia kwenye vyombo vya habari nikavutiwa, nikaona nifike hapa nianze kusali hapa. Na nilitoka nimeanza kusali hapa, naona sasa napata usingizi.
Sasa unapata usingizi.
Napata usingizi wa kutosha kabisa.
Wale umeamka saa ngapi?
Vizuri tu. Na nalala saa 3, saa nyingine naamka saa 12 yani.
Umeamka saa ngapi? Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni shida.
Ni shida sana. Ndani ya miaka 5.
Miaka 5. Na kwa nini ukuamua labda kwenda kucheck hospitali, pengine wacheki afya?
Sijajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimenizingira. Nilijikuta tu narizika na ile hali.
Yaani ulali lakini unaona shwari tu.
Asubuhi nikiamka nafuata shughuli zangu kama kawaida.
Ulikuwa unapata mateso gani hadi ya kuwa ulikuwa hulali?
Sasa nilikuwa nasumbuka kukuta kichwa kilikuwa kinasumbua kichwa. Yeah.
Sawa sawa. Sasa umekuja hapa, nini kilifanyika hapa mpaka sasa unapata usingizi? Ulifanya nini? Uliandika maombi ama uliombewa?
Baada ya kusali nikaa naandika maombi. Nilikuwa naandika maombi.
Maombi.
Yeah. Yeah.
Uliandikaje?
Nilikuwa naomba nahitaji nipate usingizi.
Unataka upate usingizi.
Yeah.
Tayari umepata.
Nimepata.
Unafurahia.
Namshukuru Mungu sana.
Kwa sasa hivi una enjoy.
Na sana.
Kwa sababu kama ulali ni mateso.
Yeah, ndio. Lakini sasa na fly, na enjoy, nalala.
Una enjoy.
Yeah. Hata mchana nikipitilia kidogo ndo napata usingizi na nahitaji kupumzika.
Amen, amen.
Yeah, yeah.
Mungu akubariki. Umefurahia?
Sana.
Kuna watu pia inawezekana wako nyumbani wanatusikiliza, wanatutazama, wengine wana changamoto hiyo. Unawaambiaje?
Naambia wao waamini, wajiunganishe katika madhabahu hii. Watapata uponyaji. Pia wainue kiwango chao cha imani. Yeah.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen, amen.